Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii ya kwamba Bwana wajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natumai unaendelea vema mahali popote ulipo, lakini kwa dakika chache katika siku ya leo Mungu angependa tujifunze kitu kimoja ambacho kinasema kumcha Bwana. Lakini kabla tujaendelea sana, tuanze kwa kuomba ili ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu azidi kutufundisha mahali hapa. Mungu wa haki, mfalme mwaminifu, uketie mahali pa juu palipoinuka, ikawa wewe ni Bwana uketie mahali pa pekee ambapo Yesu hapo ndipo umeinuliwa na kiti chako cha enzi chapatikana. Lakini upendo wako na rehema zako ni kitu cha pekee ambacho Bwana kinatupa nafasi ya kuwa watoto wako. Hivyo nasi watoto wako tupo mahali hapa ili kukaa katika nafasi ya kujifunza, na Bwana ukitujengea mioyo iliyo kama udongo mzuri yenye kupokea mbegu na kuzalisha matunda Bwana, ili ya kwamba tuzidi kukuelekea wewe, hasa tunapolingoja tumaini lenye baraka la kurejea kwako Yesu kwa mara ya pili ili kutuchukua. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen. Sasa katika kumcha Bwana, katika utangulizi wa somo letu tutaanza na tafsiri yenyewe ya kumcha Bwana ambayo tutaipata kutoka katika maandiko mawili, kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, lakini pia Mithali ile sura ya 8 mstari wa 13. Kwa tafsiri kutoka katika utangulizi ni kwamba kumcha Bwana ni hali ya kumwelekea Bwana katika mawazo, maneno na mwenendo kwa usahihi na kuepukana na uovu. Kuna vitu ambavyo tumevizungumza hapa vitatu, vikubwa vitatu ambavyo ni mawazo, maneno pamoja na mwenendo. Kwa nini kuna umuhimu wa kuyazungumza haya yote matatu? Kwa sababu katika mawazo ndipo ambapo kila kitu huanzia, na ndipo inakuwa ni rahisi kile mtu anachokiwaza ndicho mara nyingi atakachokizungumza sana, lakini pia mara nyingi ndicho atakachokuwa akikifanya sana. Na ndio maana katika kumcha Bwana tunaangalia katika maeneo hayo yote matatu. Hatuangalii tu kile nini unakifanya labda kwa sababu unaimba au kwa sababu unafanya ibada, lakini tunaanza kupima kwanza kutoka kwenye mawazo. Nini akili yangu inawaza? Hiyo inaanza kudetermine kwamba je, ninamcha Bwana au hapana, bado siko katika nafasi ya kumcha Bwana. Lakini kile ninachokizungumza mara nyingi, hasa nikiwa katika maeneo tofauti tofauti, hicho pia kinapima kwamba je, ninamcha Bwana au hapana. Lakini baada ya hapo ndicho kile ambacho nakitenda sasa, kionekanacho mbele ya watu na kisichoonekana pia kinakuja kutoa tafsiri ya kumcha Bwana. Kwa hiyo kama kikiwa kinaenda kwa usahihi, yani mawazo yanaelekea kwa usahihi mbele za Bwana, alafu maneno yanatamkwa kwa usahihi yanamuelekea Bwana, na yale tunayoyafanya yanamuelekea Bwana. Hiyo ndiyo tafsiri kubwa ya kumcha Bwana, kama kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza kinavyosema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo unaona maneno haya yanamzungumzia Ayubu kama mkamilifu, mwelekevu, ni mmoja ya aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo uelekevu wa mawazo yetu, wa maneno pamoja na matendo ni vitu vikubwa ambavyo vinabeba tafsiri ya kumcha Bwana. Kwa hiyo kabla hatujaendelea sana, twende sasa kwenye mambo makuu kama matano hivi ambayo tunaweza kuyafanya ili kumcha Bwana. Kwa sababu kama kumcha Bwana tumezungumza, ni lazima tumwelekee Mungu katika mawazo, katika maneno na katika mwenendo, kwamba kuna vitu pia lazima tuvifanye ili kufikia hali hii ya uwezekano wa mawazo, alafu maneno na matendo kumwelekea Bwana. Vitu gani hivyo tunatakiwa tuvifanye? Ndivyo ambavyo tunakwenda kuviangalia, ambavyo tunaviita mambo makuu, ambayo hayo ni matano ya kufanya ili kumcha Bwana. Na tukianza na namba moja ni kujikana kibinafsi. Sasa kwenye kujikana kibinafsi, maana yake ni kukubali kula hasara ya nafsi. Tusome katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 16 na mstari wa 24 mpaka 26. Mathayo sura ya 16, tuanzie hapo katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 alafu mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema kwamba wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa hiyo hapa kitu kimoja Kinachotokea ni kwamba Yesu anaanza kuonyesha kwa wanafunzi wake kwamba kanuni ya kumfuata ambayo ni kumcha Bwana ni lazima kwanza mtu ajikane yeye binafsi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mambo mengi ambayo mwanadamu anayahitaji kutoka kwenye nafsi yake mara nyingi yanamzuia yeye kuwa karibu na Mungu au yanamnyima nafasi mwanadamu ya kuwa karibu na Mungu. Labda tuanze na mfano kwamba mara nyingi labda mtu anataka burudani kwa upande wa vitu fulani ambavyo dunia inavifanya, lakini mbele za Mungu vinakuwa viko katika tafsiri ya uovu, na nafsi mara nyingi unakuta inavitaka. Kwa hiyo ni lazima kwanza mtu ajikane kibinafsi ili sasa kuikataa nafsi yake, kula hasara ya vile ambavyo nafsi yake inahitaji. Na tunaposoma hii Mathayo 16:24 mpaka 26 inazungumzia habari ya maneno ambayo Yesu alizungumza baada ya Yesu kuwa anawaambia wanafunzi wake kwa habari ya mambo mbalimbali ambayo yatampata. Lakini Petro kwa sababu tu alikuwa anayachukulia mambo kwa hewani hewani. Unajua Petro ni mmoja ya watu ambao alitamani kumcha Bwana, lakini nafsi yake bado ilikuwa haijajikana kwa ajili ya Yesu. Na hapa alikuwa ametoka kumuonya kwamba mara nyingi Petro alikuwa anayawaza tu yale ya mwilini, yani yale ambayo nafsi yake inafikiria. Kwa hiyo akawa anamkemea, na ndipo ambapo anawapa maneno haya kwamba ni lazima mtu ajikane mwenyewe, kwa sababu mtu anapoipenda nafsi ni ngumu kumcha Bwana. Kwa hiyo ni lazima mtu ajikane kwanza kibinafsi, na ndio maana Petro alionyesha kwamba anataka kumcha Bwana, lakini kuna wakati ambapo Yesu alikuwa amekamatwa, anaanza kukataa kwamba yeye hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni kwa sababu gani? Hakuwa amejikana kwenye nafsi yake kwamba anahitaji kumcha Bwana, ila alikuwa anaishia katika maneno kwamba anahitaji kumpenda Bwana, kumcha Bwana na yuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana, lakini kumbe kiuhalisia bado hajajikana nafsi. Tusome pia katika Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 8. Kuna vitu tutazidi kupata hapo. Wafilipi ile sura ya 3 na mstari wa 8, ambapo Biblia inasema ya kwamba naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kama mavi ili nimpate Kristo. Alichokuwa anakizungumzia Paulo kwamba ili ampate Kristo, ilichomlazimu ni kuyahesabu mambo yote ambayo yako nje ya Yesu, ambayo alikuwa akiyafanya mwanzo, ambayo alikuwa akiyaishi duniani, anayahesabu kwa tafsiri ya neno ambalo linaweza likawa ni gumu, lakini aliyaweka katika kundi hilo ili kuizuia nafsi yake kuto kumpelekesha ikamtenga mbali na kumcha Bwana. Na ndio maana anasema sasa aliyahesabu yote kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana anasema kwamba amehesabu, nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Kwamba yale mambo yote akaona kwamba ni bora ale hasara ili ampate Kristo. Kwa hiyo kuna wakati kuna vitu unavihitaji lakini vina uwezo mkubwa wa kuwa vinakuzuia kukutana na Kristo. Na ndio maana hoja yetu ya kwanza inajikita katika kujikana kibinafsi. Kuna mambo mengi nafsi huwa inayahitaji, lakini kuna wakati ni lazima tukubali kuilisha nafsi hasara ili ya kwamba tumche Bwana. Katika tafsiri ya kwamba labda mwili unawaka tamaa kwenye kuhitaji, labda kuna mwingine mwili unakuwa unawaka tamaa mara nyingi kuhitaji labda zinaa, lazima uikatalie nafsi jambo hilo. Kuna wakati unahitajika kuingia katika mifungo na maombi kwa ajili ya kujiweka karibu na Mungu. Nafsi inakataa, inaonyesha kwamba hapana, leo una njaa, naomba ule chakula. Kwa hiyo usipoikataa nafsi, maana yake utaacha kufunga, alafu utatengeneza mazingira ya kuanza kukaa mbali na kumcha Mungu. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunafika hapo kwamba kujikana kibinafsi, kukubali kula hasara ya nafsi. Na ndipo mahali ambapo Yesu alizungumza hii hoja kwa ukubwa, kwa sababu anajua tatizo kubwa la wanadamu ni kwenye kuto kukubali kula hasara ya nafsi. Kwa hiyo bila kula hasara ya nafsi hakuna kumcha Mungu, kwa sababu Paulo anazungumza kwamba imemlazimu kupata hasara ya nafsi yake, ya mambo yote ambayo nafsi yake inayahitaji ili ampendeze Bwana, ili amche Bwana. Lakini namba mbili, hoja namba mbili katika zile tano ni kuuchukia uovu. Ni jambo ambalo Mithali 8:13 inalizungumza, kuuchukia uovu sasa na mazingira yake. Yaani tumetoka kusoma andiko hilo la Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 8. Paulo anachukia uovu kiasi kwamba anaweka Kwenye uovu kwenye taswira ya kitu kama mavi. Yaani ni ngumu sana mtu kukaa karibu na uchafu ambacho ni kinyesi. Yaani inakuwa ni ngumu sana mtu kukaa katika mazingira hayo. Kwa hiyo alivyo group uovu katika tafsiri ya kundi la kitu kama hicho, kama uchafu, manake anaamini ni ngumu kukaa karibu na uchafu. Yaani hakuna mtu ambaye akili yake iko timamu anaweza akakubali kukaa karibu na uchafu. Kwa hiyo kila mtu anauchukia uchafu, na ndio maana ili kumcha Bwana ni lazima kuuchukia uovu, na ikiwezekana kuuweka kwenye kundi ambalo Paulo aliweka, ambalo litakusababisha usitamani mazingira yoyote ya uovu au uovu wenyewe. Yaani kama vile mtu ambavyo hawezi kutamani kukaa karibu na choo na kukiona kitu chenyewe ambacho kinakuwepo hapo, kama Paulo ambavyo alizungumza katika Wafilipi hiyo sura ya 3 mstari wa 8. Lakini Mithali 8:13, ukianza na Mithali 8:13 hapa ambapo pia inazungumza habari ya kitu kama hicho. Mithali 8:13 inasema ya kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Kwa hiyo kumcha Bwana, yani inapotajwa jambo lolote ambalo ni ovu, katika Biblia imeorodheshwa mambo yote haya katika Galatia sura ile ya 5, kwamba yani unapouona mazingira ya uovu au unapouona uovu hauwi katika tafsiri ya kuvutiwa nao. Yani inawaka ile hasira ya kuchukia kwamba hiki kitu ni kibaya, siwezi kukaa nacho karibu, kama Paulo alivyozungumza katika hiyo Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8. Lakini Ayubu 28:28 pia anazungumzia habari hii ya kuuchukia uovu. Ni mahali ambapo pakuwa napo makini sana, uovu na mazingira yake. Yaani kuna mazingira unakuta labda yatakusababisha kuwa katika zinaa, usianze kuyarahisisha na kuyafurahia, lazima uyachukie. Na habari yoyote ya uovu inapokuwa inazungumzwa, yani ni lazima yani roho yako ichafukwe, yani kuuchukia vibaya, ili kutoa nafasi nzuri ya kumcha Bwana. Tulikuwa tunazungumza kuhusu Ayubu hapa 28:28, tuone Ayubu anazungumza nini kwa habari ya kuuchukia uovu. 28:28, Ayubu anasema ya kwamba kisha akaniambia, mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kwa hiyo kujitenga na uovu au kuuchukia uovu, kukaa nao mbali, yani kuuchukua uovu kama kitu ambacho ni uchafu huwezi kuwa nacho karibu, ni jambo ambalo analizungumza kwenye Biblia kwamba hicho ndicho sasa ni kumcha Bwana, yani ndio hekima yenyewe ya kuuchukia uovu na kujitenga na uovu. Lakini utakapopata nafasi pia usome Mithali 16:6, yote ikizungumzia kwamba ili kumcha Bwana ni lazima kuuchukia uovu. Yani inapotajwa zinaa uone kama ni kitu ambacho sihitaji kwenye maisha yangu kinikute, kwa sababu ni kitu ambacho ni kichafu, yani kitanichafua, kitanitenga karibu na Mungu, mbaya zaidi kitanizuia nafasi ya kumcha Bwana. Kwa hiyo kumcha Bwana, jambo lingine la kufanya ili kumcha Bwana ni lazima kuwa na mazingira hayo ya kuchukia uovu. Lakini namba 3 ni kuufiisha mwili. Ni jambo lingine la kubwa sana na la maana. Kule tulikuwa tunazungumzia kujikana kibinafsi, kula hasara ya nafsi katika hoja ya kwanza, lakini ya tatu ni kuufiisha mwili. Unajua, yani kwa mwanadamu vitu vikubwa viwili vinafanya kazi, vinazunguka ndani yake kama Biblia inavyotueleza kwamba kuna nafasi moja tu itafanya kazi kati ya roho au mwili. Kwa hiyo itategemeana kwamba sasa ambacho kinakuwa kimepata nguvu kutoka kwako ni kitu gani. Ukiufisha mwili unaruhusu nafasi ya roho kufanya kazi, na ukishaongozwa na roho ni rahisi zaidi kumcha Bwana. Lakini roho ukifiisha mazingira ya roho kukaa ndani, mwili utaamka, na ndipo ambapo mwanadamu huwa na uhitaji wa mambo mengi. Hata kitabu cha Mwanzo katika wakati wa anguko kinatuonyesha hivyo kwamba baada ya mwanadamu kuondokewa na utukufu wa Mungu ndipo mahitaji yakawa mengi. Kwa hiyo hata hapa katika kuufisha mwili kunatoa nafasi ya Roho Mtakatifu kutawala, na ndiye sasa anayetupa nguvu ya kuufisha mwili, kwamba uhitaji wa mwili kuwa katika kiwango ambacho hakituathiri sisi katika mazingira ya kumcha Bwana. Tuanze Kolosai 3:5. Wakolosai 3:5 inazungumzia nini kwa habari ya kuufisha mwili? Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwamba usipoufiisha mwili unakuwa na urahisi wa kufanya ibada za sanamu Hata kama kuna wakati utaona unamcha Bwana, kwa sababu mwili maana yake demands za mwili mara nyingi zinajikita katika kufanya ibada ya sanamu, na ndio maana amezungumza, ametaja hapo ibada ya sanamu. Yaani mwili ukiwaka tamaa, mara nyingi utafikiri kwa habari ya uasherati, uchafu, lakini tamaa zitakuwa zimetawala, lakini mawazo mabaya yatakuwa yametawala na kutamani, ambazo sasa ni ibada za sanamu. Na pia moja ya kitu ambacho ni hatari, Mungu anasema usiabudu miungu mingine ila mimi. Kumbe mwili pia unasababisha tukafanya ibada nje ya kumcha Bwana, yaani ibada ambayo ni ya sanamu au ya miungu mingine, lakini inazuia nafasi ya kumcha Bwana. Ndio maana ni muhimu kuufisha mwili kama anavyosema, vifisheni viungo vya mwili. Lakini pia Mathayo 26:41, Mathayo 26:41, kitabu cha Mathayo 26:41 anasema nini hapa? Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 41, Biblia inazungumza na kusema, kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwili ndio unaotuzuia nafasi nzuri ya kumcha Bwana, na ndio maana lazima tuudhibiti, kwa sababu kuna wakati roho inakuwa i radhi, lakini mwili unaleta udhaifu. Yaani kuna wakati roho inadhamiria kwamba jambo hili lazima uliache. Yaani kuna mwingine labda kuna kitu kinamsumbua kwa habari ya tabia fulani inamsumbua, inamzuia kumcha Bwana. Kwa hiyo roho inadhamiria kuacha, lakini mwili unaleta udhaifu. Kwa hiyo ni lazima kupambana kwa namna yoyote ili kuhakikisha lazima mwili udhibitiwe, kwa sababu mwili usipodhibitiwa utazuia kutekeleza yale matakwa ya roho. Kwa hiyo mwili una udhaifu wa kuhitaji kumuendesha mtu katika tafsiri ambayo itamzuia mtu kumcha Bwana. Kwa hiyo ni lazima kuufisha ili ya kwamba sasa tutimize yale ambayo Roho anayataka, na Roho ndiye Bwana mwenyewe. Kwa hiyo tunakuwa tunamcha Bwana na kumtii Bwana. Lakini Marko 14:38, Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 38, nasoma maandiko mengi mengi kidogo kupata ushahidi zaidi juu ya mambo haya. Anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi ila mwili ni dhaifu. Kwa hiyo mwili kuufisha ili kuondoa udhaifu wa kukubali yale ambayo yanatutenganisha na kumcha Bwana. Unajua kuna wakati mtu anaweza akafikia hatua akasema mili ndio hivi hivi Bwana, ndio tumeumbwa hivi hivi, kwa hiyo tamaa hamna namna, sasa ndio tutafanyeje? Hapana, haiwi hivyo. Ni lazima kuhakikisha kwamba tunadhibiti udhaifu wowote wa mwili, kuufisha mwili ili kuruhusu nafasi sasa ya Roho ambayo yuko radhi kutuongoza katika namna sahihi ya kumcha Bwana ifanye kazi. Lakini jambo lingine la nne ni kujaa Roho Mtakatifu. Galatia ile sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 26 inaeleza zaidi juu ya jambo hili. Tusome hapo Galatia, kitabu cha Wagalatia. Kuna mambo mengi hapa yanaonyesha umuhimu wa sisi pia kujaa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kitu muhimu ambacho kinatuwezesha kuwa katika mazingira mazuri. Galatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 16, ambapo Biblia inaanza kuzungumza ya kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 16 unaanza kuzungumza kwamba umuhimu wa kuongozwa na Roho kunazuia kutimiza tamaa za mwili, na kama tutatimiza tamaa za mwili tupo kwenye nafasi nzuri ya kumcha Bwana. Lakini baada ya hapo mstari wa 17, kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa hiyo nimezungumza mwanzoni kwamba yani mwili wa mwanadamu unakuwa una vitu viwili ambavyo vinashindana, roho na mwili. Kwa hiyo mwili ukitawala, maana yake hapo hakuna nafasi ya roho kutawala, kwa sababu anasema mwili utaka kushindana na roho, lakini roho akitawala, maana yake mwili haui na nafasi tena ya kumuongoza huyu mtu, kwa sababu anasema enendeni kwa roho kama hamtazitimiza tamaa za mwili, kwa sababu anasema hivi vimeshindana, kwa hiyo havitoi nafasi ya kufanya unayoyataka. Yaani huwezi ukasema Roho Mtakatifu ndiyo ametawala maisha yako, alafu matendo unayokuwa unayatenda yakaenenda katika mwili. Hapana, haiwi katika tafsiri kama hiyo. Roho Mtakatifu anapokamata na kuongoza maisha, maana yake matendo mengi yatajikita katika kuzaa matunda ya Roho ambaye yanatajwa hapa katika hiki kitabu kwamba upendo, furaha, amani, uvumilivu, yote yanatajwa. Lakini ukija kukuta matendo mengi ambayo yanazaliwa kwako yanakuwa ni ya mwili, maana yake kuna nafasi kubwa ambayo mazingira ya Roho Mtakatifu kutawala maisha yako imeondoka, kwa sababu hivi mara zote huwa vinakuwa vinashindana, na ndio maana anasema kwamba hamwezi kufanya mnayotaka. Kama tukiongozwa na Roho, hauwezi tu kufanya unachojisikia ambacho mara nyingi kitakutenganisha katika nafasi ya kumcha Bwana. Na ndio maana kuna umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu, kwa sababu anatusaidia kuzipinga tamaa za mwili. Kwa hiyo mstari wa 18 anasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Konsepti kubwa hapa ambayo tunaipata ni juu ya habari ya kitu kinachozungumzwa kwamba kujaa Roho au kuenenda katika Roho kunatusaidia kuudhibiti mwili, na unapoudhibiti mwili upo katika nafasi nzuri ya kumcha Bwana. Kwa hiyo lazima hapa pia tunapoendelea kujifunza tuanze kujiassess kwamba mimi mazingira nayoyaishi, mambo mengi nayoyafanya, hivi kweli aliyetawala maisha yangu ni Roho Mtakatifu au mwili umenitawala? Kwa sababu matendo ya mwili yametajwa hapo, lakini matendo ya Roho pia yanakuwa yameorodheshwa katika Biblia kwamba ni mambo gani. Mstari wa 22 ndo anataja sasa matendo haya ya Roho. Anasema kwamba lakini tunda la Roho, mambo yanayozaliwa kutokana na Roho, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Hapa pana hoja kubwa katika mstari wa 24 kwamba na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kumbe anapokuwa ndani yetu ni tafsiri ya kwamba mwili tumeusulubisha na mawazo yake na tamaa zake. Yaani cha kuzingatia ni lazima, ili kuhakikisha kwamba ninamcha Bwana na Roho Mtakatifu ametawala maisha yangu, na kitu ambacho hata kama ulikuwa hujakifanya ndio inatakiwa ukifanye ili kumcha Bwana, ni kwamba Roho Mtakatifu anapoingia anatoa nafasi ambayo mwili unasulubiwa, mawazo yanasulubiwa. Yaani hakuna uwezekano wa tamaa kukuongoza, hakuna uwezekano wa mawazo maovu kukutawala. Kwa hiyo unakuta kuna wakati kama mawazo maovu, kama tamaa mbaya bado zinakusumbua, ni tafsiri kubwa ambayo inaonyesha mazingira ya Roho Mtakatifu kuwa ndani yanakuwa ni hayapo, na kama Roho Mtakatifu anakuwa hayupo ni ngumu kumcha Bwana. Kwa hiyo kumcha Bwana hatuishii tu kwenye kwenda ibadani, kwenye kufanya mambo fulani. Ni tunaanza katika mawazo yetu wakati wote tunapokuwapo, ni nini tunakifikiri, alafu baada ya hapo tunakisema nini, alafu tunakitenda nini, ambayo mojawapo ya mbinu ambayo inatusaidia ni kujaa Roho Mtakatifu kama Galatia 5 inapotuambia. Lakini ya mwisho ni maisha ya ibada. Maisha ya ibada ni muhimu sana. Yaani kwenye habari ya ibada haitakiwi mtu yoyote akulazimishe, kwa sababu ni kitu cha pekee na cha muhimu, kama Zaburi 122:1 inavyozungumza. Tusome hapo Zaburi 122 mstari wa kwanza. Zaburi 122 mstari wa kwanza. Biblia inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Alifurahi walipomwambia na twende nyumbani kwa Bwana, kwa sababu alielewa kwamba kuna umuhimu wa kuwemo nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya ibada, ambapo mara nyingi unakutana na kuhudumiwa kwa namna tofauti ambayo inazidi kukuleta karibu na Mungu na kutengenezea mazingira ya ibada. Lakini jambo lingine katika Zaburi 27 mstari wa 4, Zaburi 27 mstari wa 4, andiko letu la mwisho hili, Zaburi 27 mstari wa 4, tusome kwamba anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Maneno haya yanaonyesha ni kiasi gani ibada ni muhimu katika kutupelekea sisi kumcha Bwana. Anasema neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Yaani anatamani sasa ibada ndio iwe zaidi, yani sehemu ambayo ni zaidi katika maisha yake. Ni jambo ambalo ni muhimu, linatusaidia katika kumcha Bwana. Kwa hiyo anasema ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Nilikuwa napiga mahesabu kidogo siku moja, nafikiri nikiwa Mahali fulani kwamba unajua muda ambao tunautumia kwa ibada kwa wiki mara nyingi unakuwa ni mdogo sana ukilinganisha na muda ambao tunafanya mambo yetu. Lakini unakuta kuna wakati tena huo muda wa ibada tena unakuta unaendelea na ratiba nyingine. Hapana, yaani ibada ni kitu muhimu ambacho inatusaidia sisi kumcha Bwana. Kuna wakati Biblia inazungumza, nafikiri ni Daudi anazungumza kwamba kuna wakati anatamani awe bawabu katika nyumba ya Bwana, yaani kukaa mahali ambapo ni pa ibada au nyumbani mwa Bwana panakuwa panamtengenezea mazingira mazuri ambayo anajikuta katika nafasi kwamba yu anamcha Bwana. Kwa hiyo jambo kubwa ili kumcha Bwana ni lazima tujipime katika hayo maeneo ya mawazo, maneno na matendo. Lakini mambo makubwa ya kufanya ili kuweka huo sasa uelekevu wa mawazo, maneno na mwenendo ambayo ni tafsiri ya kumcha Bwana ni kama tulivyozungumza kwamba kujikana kibinafsi, yaani kukubali kula hasara ya nafsi, lakini kuuchukia uovu, kuufisha mwili, kujaa Roho Mtakatifu, lakini pia na maisha ya ibada. Ni jambo kubwa ambayo itatusababisha tuwe ni watu ambao tunamcha Bwana, kwa sababu kuna wakati kama tukizungumza tu tunamcha Bwana alafu uelekevu wa mawazo, maneno na matendo haupo ndani yetu, hiyo inakuwa ni kama unafiki au kama tunajiweka katika mazingira ambayo twajidanganya wenyewe. Baada ya kusema hivyo, natumai umenielewa, na Bwana wa mabwana aliyekukusudia akakupe nguvu ya kutendea kazi neno lake. Niombe na kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana mwenye haki, wewe ni mwaminifu sana, lakini upendo wako ni wa pekee na fadhili zako ni za milele. Neema yako ni ya pekee sana katika kutufundisha, umetufundisha, lakini Bwana tunahitaji tusio wasikiaji, watendaji wa neno, ili Bwana tulete matokeo ya kukucha wewe, ili Bwana ujivunie sisi kama ambavyo unajivunia Ayubu mbele ya Shetani kwamba umemuona mtu wangu Ayubu. Hilo ni jambo ambalo linawezekana kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Ninamuombea mtu huyu aliyekuwa akisikia kwa neema yako na fadhili zako Bwana, ninaomba na kushukuru, amen. Kama utakuwa unahitaji mawasiliano ni 07 47 43 85 72, 07 47 43 85 72. Naitwa Michael Meko Sanga. Mungu awabariki sana.